Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndo kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, tumekuwa tukishuhudia kiwango noma sana kutoka kwenye kikosi cha Yanga na wachezaji wamekuwa na ari na morali kubwa kwelikweli ya kwenda kuhakikisha timu yao inaweza kupata ushindi, lakini pia kuweza kuhakikisha mashabiki nao wanakuwa na furaha kwa kipindi chote ambapo wanaitazama mechi kati ya Yanga dhidi ya mpinzani yoyote ambaye anakuwa mbele yao. So kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi ambaye ni raia wa Argentina ameamua kuwapeleka fukweni wachezaji wote wa kikosi hicho akiwemo Max Nzengeli, ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merreikh ya pale Sudani. Yanga ambayo imeanza msimu huu kwa mafanikio makubwa kutokana na kutoa vipigo vizito kwa ligi kuu bara, lakini pia ligi ya mabingwa Afrika Septemba 16 mwaka huu hapa inatarajia kuwa ugenini ikiwa inapambana pamoja na Al Merreikh, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika, hatua za mwanzo kabisa. Mara baada ya kuweza kuona michezo kadhaa ambayo wamecheza na mchezo huu ambao umepangwa kuweza kupigwa pale nchini Rwanda, timu hizo zinatarajiwa kuweza kurudiana hapa jijini Dar es Salaam Septemba 30 mwaka huu, na mshindi wa jumla atafuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo, huku atakayepoteza safari ataishia hapo kwa msimu huu. Na kocha huyu ambaye anaonekana kuwa amepania kuweka rekodi ya Yanga kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, juzi aliwapeleka wachezaji wa timu hiyo gym katika uwanja wa Gymkhana, huku akipanga kuwa atawapeleka kwenye fukwe za Coco jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kujenga stamina zaidi. Unajua mazoezi ni kitu ambacho ni muhimu kwelikweli kwa wachezaji kuweza kuwa nacho, lakini pia mwili uwe tayari kwa kufanya chochote pindi ambapo wanashuka uwanjani. Gamondi alifunguka kwamba hawatakuwa na muda wa kupumzika zaidi ya siku za wikendi pekee, kwa kuwa mikakati yake ni kujenga timu imara itakayoshindana na kupata matokeo bora wakati wote. Ninukuu kile ambacho aliweza kukisema, amesema wachezaji ninawapumzisha siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu asubuhi tutafanya mazoezi ufukweni kwa ajili ya kuongeza stamina katika miili ya wachezaji wangu. Jumatatu ambayo ndo siku ya leo. Safari yetu iliyo mbele ni kubwa. Hatuhitaji kukaa na kusubiria ratiba zifike ndio turudi kujipanga. Tunachokiangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kupata matokeo mazuri na kuhakikisha timu yetu inakuwa imara muda wote. Ndio maana ratiba zetu tunaendelea, hatujasimama. Ameweza kufunguka hivyo Gamondi master kwelikweli, na ameweza kuhakikisha timu yake inaweza kupata ushindi, lakini pia timu yake imekuwa ikitoa burudani kwa mashabiki na wamekuwa wakifurahi kwelikweli. Tumekuwa tukishuhudia michezo mbalimbali ambayo klabu ya Yanga inashiriki na tumeona mpaka mashabiki wamekuwa wakieleza kwamba kwa kipindi hiki lazima kwa utani utani wanasema lazima wachezaji mashabiki wa Yanga waweze kuwa na ugonjwa wa kisukari, kwa sababu kwa raha ambazo wamekuwa wakizipata nadhani itawapelekea wao kuenjoy mpaka kupitiliza, yani unajua. Na tumeona the way ambavyo mashabiki wa timu ya Yanga wamekuwa wakisapoti. Tumekuwa tukishuhudia baadhi ya michezo mbalimbali ambayo imekuwa ikiwakutanisha miamba hii na watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya upinzani wote. Mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwelikweli na kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa support kwa timu yao, lakini pia wanakuwa wanaonyesha kwamba wanahamasika na kile ambacho kimekuwa kikiendelea uwanjani. Tumeona mashabiki wakishangilia wakitaka idadi fulani ya magoli, lakini pia tumekuwa tukiona mpaka idadi hiyo inafika, mashabiki wanasema inatosha kwa leo, inatosha, msiendelee kupiga tena. Kwa boli ambalo mmelionyesha Kwa kweli nimetudhihirishia wazi kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kuona kile ambacho kinafuata. Kwa sasa wachezaji wetu inatosha. Hayo magoli matano ambayo mmekuwa mkiyatoa, tunaomba yaishie pale pale kwenye matano, lakini pia msizidishe kwa sababu mtakuwa mnachoka. Hapo najaribu kuwazungumzia the way ambavyo mashabiki wamekuwa wakizungumza na kwa jinsi ambavyo mashabiki wamekuwa wakionyesha kwamba kichapo ambacho kimekuwa kikitembezwa na kikosi hicho sio cha mchezo mchezo. Umeshuhudia kwa msimu uliopita uliokuwa chini ya Master Professor El Nabi, timu ilikuwa inapata ushindi wa magoli machache, mawili, matatu, moja kwa kipindi fulani kirefu, kwa consistency ya kuhakikisha kwamba wanashinda, na waliweza kupoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Ihefu, na uliweza kuona ubingwa ambavyo waliuchukua, lakini pia mataji mbalimbali waliweza kuyatia kibindoni na kuhakikisha kwa misimu inayofuata wao pia wanakuwa na rekodi ambayo inawasaidia kwenye kuvuka hatua mbalimbali. Gamondi ameweza kuchukua hatua hiyo ikiwa ni ligi kuu bara imesimama kwa takriban wiki mbili kuweza kupisha ratiba ya mechi za timu za taifa kuweza kufuzu mashindano ya AFCON. Unajua kuna baadhi ya nyota ambao hawako kwenye timu zao ambazo wanazichezea, nikiwa namaanisha vilabu, na wameenda au wameitwa kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya kwenda kutumikia timu hizo, na kipindi ambapo atarudi kwenye mifumo, lakini pia utakuwa wanaelekezwa kwenye kile ambacho timu hizo zimekuwa zikikifanya. Na ukizungumza kwamba kuna baadhi ya nyota ambao wametoka Yanga wakaenda kwenye timu ya taifa, na kuna baadhi wametoka na kwenda kwenye timu zao za taifa kama wakina Khalid Aucho, Aziz Ki na wengineo. Unakumbuka kikosi cha Yanga kimekuwa kina mwingiliano, yani kumekuwa hakuna ile first 11 ya kuaminika. Kila mchezaji amekuwa akiingia na performance inaendelea the way ambavyo mtu ametoka, yani anayetoka chuma anaingia chuma, moto ni ule ule, kitu ambacho kinampa faida pia mwalimu wao, mwalimu ambaye amekuwa akihakikisha kila mchezaji anakuwa fiti na anapata nafasi ya kuweza kuitumikia timu yake kwa namna ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiona inafaa kuweza kufanyika kwenye kikosi hicho. By the way, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification, uwe mchezo wangu wa kwanza. Share pamoja na wadau mbalimbali, lakini pia share na wana wasanuke ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo. You feel me? Kwa namna ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiona inafaa kuweza kufanyika kwenye kikosi hicho. By the way, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Bwana, usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification, uwe mchezo wangu wa kwanza. Share pamoja na wadau mbalimbali, lakini pia share na wana wasanuke ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye rubaa mbalimbali za kimichezo. You feel me?